Yaani mimi naweza nikachoma chapati 600 kwa muda mchache sana.
Uzuri wa chapati unaanzia kwenye kukanda.
Yaani sasa mimi na umaarufu wangu mimi siwezi nikatoa bo. Mimi najiamini sana.
Umewahi kujiuliza juu ya kazi ambazo mara nyingi hufanyika usiku, hasa zile kazi za halali? Yaani, jua linapozama ndipo fursa zingine hujitokeza. Ni hakika riziki hupatikana wakati wowote, kwani fursa haifungwi na muda. Bwana Teophic ni mmoja ya vijana ambao hujishughulisha na kazi ya uuzaji wa chapati nyakati za usiku, akiwa na vijana wengine ambao hushirikiana nao akiwa karibu na stendi ya Magufuli hapa Mbezi Luis. Safari yake ilijawa misukosuko, kwani baada ya kumaliza shule na kukosa matumaini ya kuendelea, aliamua kuja Dar es Salaam ili kutafuta maisha. Panda shuka za maisha zilimsababisha kujifunza vitu mbalimbali na hasa utengenezaji wa vitafunwa.
Ofisi ilikuwa ni kubwa, kulikuwa asubuhi kunapika mavitafunwa tofauti tofauti, mchana kunakuwa kuna pilau, ugali, wali na chipsi. Kwa hiyo ilikuwa ni kefu kubwa. Kwa pale akanifundisha. Lakini sasa mimi alivyonipa nafasi ile ananiambia inabidi ujue. Ukishajua ndio utakuwa hata ni rahisi kuendesha maisha yako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanifundisha akipika, kwa sababu kipindi hicho kuna jamaa ndio alikuwa anaandaa zile sambusa, egg chop, tulikuwa vinaandaliwa vinawekwa kwenye, yani mida saa 2 usiku vinaandaliwa vinawekwa kwenye friji. Alafu tulikuwa tunakuja saa 9 usiku. Tunaanza sasa maandalizi ya kuvichoma. Kwa yule mzee kitengo chake ilikuwa ni kuchoma. Vishaandaliwa yani ni kuchoma. Kwa ndo akawa sasa anamia ananielekeza pale, gonga mayai, nagonga mayai. Haya, unajua egg chop ile kabla ya kuiweka kwenye mafuta, ukishaipitisha kwenye mafuta kabla ya kuirudisha tena inabidi uweke kwenye mayai, unaweka kwenye mafuta. Kwa hiyo zile ndo kazi zangu. Anachoma bagia zile za dengu zile ndogo ndogo, anachoma zile za mwisho, naambia njoo malizie. Kipindi hicho nachoma ni mafuta yananirukia, ni shida tu. Lakini kwa sababu kazi za jikoni hizi kupika pika nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda sana. Kwa hivyo unajua ni kitu ambacho tunakifanya mara kwa mara. Kwa hiyo nikajikuta najua. Yaani mimi vitafunwa nimewahi kujua kuvipika kabla hata sijui kuvitengeneza. Yaani mimi sambusa nikuta ishaandaliwa hapo. Mimi nitakuchomea vizuri, yani si nitoe babu nitachoma vizuri na itatoka na muonekano mzuri. Sawa, akawa ananicheka. Ah, huyu mpishi gani yule mzee sana ananicheka. Yaani wewe mpishi hata kufunga sambusa hujui. Kwa hiyo yale maneno alivyokuwa naongea ongea nikaona hizi dharau hizi. Kwa hiyo nikajifunza, mwisho siku nikawa najua kuandaa sambusa, kuandaa kachori, kababu, kukanda maandazi nikawa najua.
Baada ya hapo alipata mtaji ambao ulimsaidia kuanzisha biashara yake. Utaratibu alioufanya ni kutafuta eneo ambalo litakidhi mahitaji ya wateja.
Baada ya kuwa nafanya kazi mwenyewe na huyo mtu wangu, baadaye kidogo neema ikaanza kujitokeza, wateja wakawa wengi. Nakumbuka kuna kijana mmoja alikuja kuniomba nafasi ya kazi, na mimi nikiangalia kweli uhitaji wa mtu upo, mtu wa kushirikiana naye, nikawa nimemuongeza. Lakini nilivyomuongeza alikuwa hajui chochote. Kwa hiyo nilikuwa namuelekeza, bwana niandalie madonge hivi, nisukumie, ushaona? Kwa hiyo nikamukaa namuelekeza, mwisho wa siku nilikuwa nafanya naye kazi. Lakini na yeye kidogo alivyoanza kupata hela, nikaona kama ile bidii ya kufanya kazi kama inapungua. Aha. Baadaye naye akawa kaondoka, nikabaki tena hivyo hivyo mimi na huyo mtu wangu. Basi nimeenda hivyo hivyo nimekomaa, akaja mtu mwingine, lakini huyo mwingine alivyokuja kidogo palikuwa palishaanza kuchanganya. Kwa hiyo na mimi kila ninavyoongeza mtu biashara inazidi kupanda, kila ninavyoongeza mtu biashara inazidi kupanda. Yaani mpaka sasa hivi jumla ninao vijana watano.
Ya, wa kiume watatu, wa kike wawili. Kwa wa kiume kila mtu nimempangia majukumu yake. Kuna ambaye inatakiwa awahi kwa ajili ya kufuata unga dukani. Ya, kuna mwingine kazi yake ni kuandaa ile mazingira, maana kuna lile beseni kwa ajili ya kukandia unga. Ya, kuna mwingine kazi yake ni kuliandaa, kuliosha vizuri. Kuna mwingine kama hivyo unaona chapati zetu sisi tunaweka mayai. Kwa hiyo kuna mwingine anafuata mayai, anakuja anayaandaa. Wakina dada hao, kuna ambaye kazi yake ni anabandika malege jikoni, mwingine anakuwa anaosha vyombo, mwingine anakuwa anatuandalia aproni. Yaani kila mtu ana kitengo chake. Ya, yule kwa kweli pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, maana naona kwenye harakati zangu zote yani nilivyoanza kwenye kujiajiri ndo nilimpata. Kwa hiyo nimepambana naye na nilivyokuwa tunapambana hivyo kweli Mwenyezi Mungu alikuwa ana bless, ana bless, ana bless. Ya, mpaka tumefika lengo, tumefunga ndoa. Tumefunga ndoa. Maana ni mtu ambaye nilikuwa namuona ni mvumilivu sana kwenye kazi, japo naye alikuwa na aibu aibu. Ya, kipindi tu vijana wamekimbia, ye masuala ya kujichanganya kwenye watu wengi alikuwa, yani hivyo vitu vilikuwa vinampa sana shida. Kwa hiyo hata mteja akaja mezani bwana akamsikilize, anaona aibu. Ya, kwa hiyo kazi yake akatoa anaoshaosha vyombo pale, wengine anatoa vyombo mezani, lakini kila kitu nilikuwa nafanya mimi. Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni kazi ambayo yani nilikuwa nafanya naipenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kudili na kila kitu, yani na nisukume mwenyewe, nichome, nimkaribishe mteja. Ushaona? Hii ni biashara ya chakula. Muda mwingine changamoto nilikuwa naona unashika hela huku tena unashika chakula, pia wateja walivyokuwa na nanili, lakini nilikuwa napambana hivyo hivyo mpaka hapa tulipofikia.
Kwa hakika hakuna kazi iliyo nyepesi, kwani zoezi la ukandaji huanza mapema mida ya mchana kwa kuandaa unga, sukari, chumvi, mafuta pamoja na mayai, kisha kuviweka tayari kwa ajili ya ukandaji. Unga wa ngano wa Azam HBF ndio ambao Taufiki anautumia, unga ambao unaleta ladha nzuri ya chapati hizi na pia kuleta ulaini na rahisi kusukuma. Si kwa chapati tu, unaweza pia kuutumia unga huo kwa kuandaa mapishi mbalimbali.
Aha, sasa viwango inategemeana na siku. Kama sasa hivi siku za kawaida tunakanda unga kilo 45. Ya, unga kilo 45, lakini siku za weekend, yani mfano kama kuanzia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu huwa tunakanda viroba viwili, kwa sababu ni siku ambayo naona uhitaji wa watu unakuwa ni mkubwa, watu wanakuwa ni wengi wanaohitaji. Ushaona? Kwa hiyo mimi chapati yangu niliamua mara nilivyoanza hilo, nilikuwa na wazo, nilivyokuwa na hilo wazo la kuja kufanya chapati hapa, nikaangalia wenzangu chapati zao wanaziandaa vipi. Unaona? Nikaona wengi kwenye chapati wanaweka vitunguu na karoti. Kwa mimi nikaamua nije na ule ule namna nilivyofundishwa kule sivyokuwa tunafanya sisi kwamba chapati tunaweka mayai. Kwa hiyo mimi ndo nikaja na hiyo style yangu, chapati zangu naziweka mayai, basi wenzangu wenyewe wanaweka karoti na vitunguu, ila mimi chapati zangu mimi naweka mayai. Namshukuru Mwenyezi Mungu tunauza na wateja ndo kama hivyo, wateja ni wa kutosha. Mungu ana bless.
Baada ya ukandaji kukamilika, husogea karibu na eneo la biashara kuanzia saa 11 jioni, ambapo unga uliokandwa utakatwa madonge madogo madogo ili kupata idadi kamili ya chapati zitakazotoka.
Maandalizi yangu ya kuandaa chapati ya, ni vitu simple tu, kwa inategemeana tu na uhodari wa mtu. Ni vitu simple sana. Kwangu mimi siwezi nikasema kazi ni ngumu, nimeshaizoea. Vitu vya kuzingatia kwenye ukandaji, inabidi uwe mtu ambaye unajua kukadiria maji kwenye unga au la mafuta au sukari au chumvi, kwa sababu kwenye chumvi ukijikosea kidogo chapati haziwezi kalika hapa mbele, au la sukari ukikosea kidogo haziwezi kalika. Vyote inabidi tu ukadiriaji vizuri. Yaani sababu mimi na umaarufu wangu mimi siwezi nikatoa bovu, mimi najiamini sana.
Kuhakikisha kwamba unga umekaa vizuri, unaweza kukanda kwenye beseni moja. Ukiona beseni moja haitoshi, unagawa kwenye beseni nyingine ili iwe rahisi kukanda vizuri. Unga kukanda nikianzia saa 8 kamili, hata kama 48, 47 naweza nikaumaliza kwa dakika 30. Kilo 47 nikianza saa 8 kamili naweza nikamaliza kwa saa 8 na dakika 30. Tukifika hapa tunakuwa tumetoka kule mbele kuja kuandaa mazingira hapa sasa. Tukifika hapa ndio hivi mnavyoona tunaandaa fresh, tunakatakata madonge ili mradi tu na sisi tuangalie kama mazingira hapa anaweza kasomeka wateja wale chapati. Hapa tunahesabugi kwa sababu kila kilo moja huwa inatoa chapati 15. Ina maana kama ni kilo 47 inabidi ukadirie sasa yale madonge kwa 15 mara 47, utaangalia kama atatoa madonge mangapi. Kweli dunia hii kazi ni kazi. Kazi hii kweli mnaridhiki, manufaa yapo tu. Kufaidika tunafaidika. So changamoto ambayo naweza nikasema changamoto ya kazi hii, labda tu siku hiyo pale pamegoma wateja hawapo, labda hiyo ndio changamoto ya kwanza. Ila mimi kwenye kazi hii mimi sijawahi kuona changamoto.
Changamoto nyingine ni mabadiliko ya hali ya hewa ambapo huwa inabadilika. Hivyo kwa eneo hili inawalazimu kuhama mara tu hali inapobadilika.
Changamoto kubwa ni kipindi cha mvua. Unajua mvua huwa haina taarifa. Hapa tulipo hapo unaweza kushangaa tu mvua hiyo imeshuka. Unaona? Kwa hiyo ni changamoto ambayo inatuumiza sana. Ni changamoto inatuumiza sana. Ila pia changamoto kama hiyo ndo tunakuwa kabisa, kama mimi ambaye ndo mwenye ofisi, inakuwa pia inanifanya nifikirie zaidi. Ushaona? Kwa sababu mimi ndoto yangu sio kuishia hapa. Yaani mimi ndoto yangu ni kuwa na kefu. Yaani mimi ndo plani zangu. Yaani mimi napambana, hicho ndo kitu ambacho natamani, yani nifike niwe na kefu yangu kubwa, watu wanakuja wa aina tofauti tofauti, wanakuja kula nini, niwe na, yani hiyo ndo ndoto yangu. Lakini changamoto ni hiyo. Changamoto nyingine ni kama hivyo, vitu vyote hivi unavyoviona hapa, tukimaliza lazima tuvibebe. Unaona, kuna kama lile jiko ni kubwa, lazima tulibebe, meza hizi, viti. Yani hapa ukija tukishafunga hakuna kitu chochote unachokikuta hapa. Kwa changamoto ni ile ya kubeba, yani ukimaliza kazi umechoka, uanze tena kubeba vitu. Kwa hiyo yani ndio hivyo, lakini kwa sababu nisema kwamba tunapata riziki na riziki huwa haipatikani sana kiwepesi wepesi, lazima tupambane. Kwa hiyo changamoto ya kubeba nayo ni changamoto, lakini sisi tunaichukulia tu ni sehemu ya kazi, kwamba lazima tulete vifaa kwa ajili ya watu wakae na si kwa ajili ya kuchomea chapati. Kwa hiyo changamoto kubwa ni mvua tu, changamoto kubwa ni mvua.
Hatua hizi hutegemeana, kwani ukandaji mzuri wa unga ndio utakaotoa chapati zilizo nzuri.
Ni ukande vizuri, uwe soft kabisa. Yaani nikiushika mwenyewe, nikiuvuta hivi na uona kabisa unga umekandika. Yaani nakuwa sina mashaka nao kabisa, hata nikija jikoni nikipika kitu changu nakuwa na uhakika nacho kabisa na kazi ninayoifanya. Uzuri wa chapati unaanzia kwenye kukanda. Unapokanda unga vizuri, hata huku ukija kupika na vitu unafanya vizuri. Kwa hiyo kule ndo kuna issue kubwa sana. Hapo inaweza kuwa wamechanganya kwenye mafuta na hawajaupiga unga ipasavyo kama wanavyoupiga. Unatakiwa unga upige na upe muda wa kutulia. Nusu saa utulie, ufunike vizuri, then ndo uende ukate na kuuandaa na kuuloli. Sasa wengine wanakuwa hawafanyi kama inavyotakiwa, ndo hapo wanakuwa wanafeli. Hata kwenye kupika chapati, wanapika chapati, ukila chapati ikipoa kidogo inakuwa ngumu, tofauti na hii. Yaani hapa nazingatia moto wangu na ubalansi vipi na mafuta na spidi yangu ya kutembea ya kuchoma, ndio ninachokizingatia hapa tu basi. Kwa siku nachoma chapati hapa, tunachoma chapati 700 na kwa siku sidanganyi, siwezi kuchoma chapati 700 na peke yangu, ila nakuwa na msaidizi wangu ambaye ananisaidia. Mimi naweza nikachoma 300 na yeye akamaliza 300, tunamaliza shughuli, tunatafutana tena kesho.
Wasiwasi wangu ni siri za familia, namna ambavyo zinapaswa kulindwa ili zisiathirike na moto.
Moto hapo unakuwa unatunguza sana sehemu hizi. Sasa inabidi hata tupate ile madude ya kuzuia moto usipunguza sehemu hizi. Unajua tunasimama sana jikoni. Na kama wanavyokuambia tunachoma chapati 700 kwa siku. Sio kitu cha kawaida dadangu.
Ndio hizo sasa, hizo siri, hizo mambo mengine ndo siri yangu mimi. Kama naumwa sawa, kama nipo sawa sawa, ila ndo changamoto ndo hizo za moto. Si unajua hapa umesimama moto wote unakupiga hapa. Sasa mwingine ambaye hajui kabisa anakuwa anasimama kabisa hapa, ila mimi unaniona kabisa nakaa mbali na moto, kwamba ni mzoefu, najua nini, lazima nikae mbali hivi ndio nichome chapati zangu. Tukajitahidi kuboresha chapati zetu ili hata asubuhi ukiamka unaipasha tu kidogo, unakunywa na chai, unaenda zako kazini. Na kama hata ukikaa hapo utaona watu wanakuja wanakuambia nifungie za asubuhi. Kuna jinsi ya kufunga chapati za asubuhi za kwetu sisi. Unafunga za asubuhi. Za asubuhi nakufungia vizuri tu hapo. Ukimwambia kijana hapa kufungia asubuhi moja, subiri choma hapa, afu mimi nitamwambia mfungie dada hii ya asubuhi moja, nitatoa hapa nitampa. Afu utaangalia jinsi anavyokufungia. Afu wewe utaenda kula asubuhi, afu utaniambia.
Kwa maana kwamba inakuwa bado na ulaini ule ule ama
Ila itakuwa imepoa. Ila ulaini utakuwa ule ule. Ukipata kidogo unakula chapati yako fresh. Kama unavyoiona chapati yetu hapo imenyambuka kabisa. Si unaona?
Kwa majina naitwa Allen Mhando, mimi ni mkazi wa Mbezi kwa Yusufu. Huwa napenda kuja kula chapati hapa na kununua kwa sababu chapati zao ni nzuri. Kwanza chapati yao hata ikilala mpaka kesho asubuhi unaweza kuila bila hata kuipasha moto, ni nzuri sana. Pia vitu ambavyo napendelea katika sehemu hii ambayo nakuja kununua chapati, kwanza ni usafi, jinsi walivyokuwa safi, wamejipangilia, wako vizuri. Chapati hapa kwanza sifa yake kubwa, kwanza ni laini. Yaani hata ikilala asubuhi bado ukila bado itakuwa ni laini. Kuna nyingine sehemu nyingine ambazo unaweza kununua chapati, ukila chapati yake saa nyingine inakuwa asubuhi ukitaka kuila tena na chai inakuwa ni ngumu sana. Lakini hapa napenda kununua chapati hapa kwa sababu kila ninapo asubuhi nikitaka kunywa na chai inakuwa bado iko kama imepikwa leo. Ndio tofauti ya.
Teophic hakutaka kuyaweka mafanikio yake wazi, ingawa yapo mengi ambayo hujivunia.
Kazi hii imenisaidia pakubwa sana. Ushaona? Japo bado sijafika malengo, lakini hata hapa nilipo namshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kama hivyo unaona na vijana ambao wanategemea hapa na walipa hela nyingi kwa siku, unaona zaidi ya 50,000 hapa kwa siku inatoka kama mishahara kwa ajili ya vijana ambao tunasaidizana. Ushaona? Ya, na mafanikio naona si vizuri kuyataja maana maisha ni vita. Lakini yani bado yataonekana tu baadaye, mafanikio yataonekana baadaye. Lakini hapa nilipo nashukuru Mwenyezi Mungu, si pabaya sana. Maana na baadhi ya uhakika wa vitu fulani hivi kwenye maisha. Mafanikio mengine yatakuja tu kuonekana. Si unajua mafanikio huwa hayajifichi. Lakini kama hivi unaona mpaka nyie leo hii Azam mnanioji, pia ni mafanikio. Ni mafanikio, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kitu kilichonifikisha hapa nilipo naona ni bidii. Bidii, yani kitu kikubwa kilichonifikisha hapa naona ni bidii. Kwa sababu mimi kazi yangu naipenda. Ushaona, nani kazi ya kupika pika naipenda sana, hasa chapati. Ndio maana hata vijana wananishangaga sana, yani mimi nikiwa yani kama wateja wapo wengi, yani anatoka huyu anakuja huyu, yani mimi naweza nikachoma chapati 600 kwa muda mchache sana. Ushaona, yani naweza nikachoma chapati hata 700. Ushaona, kwa sababu si kama hizo siku za weekend ambazo tunaweka viroba viwili hapo karibu chapati 800 na. Ushaona? Na kama kuna siku tuliwahi nilikuwa na oda, manake huwa napata oda pia. Kuna mtu kama labda na kishughuli, labda na birthday au ana shughuli, huwa napata oda. Bwana, si tuna kikao labda leo saa 12 nataka labda chapati 200. Kwa mimi nikipata oda, zile chapati za oda huwa sizihesabii. Ushaona?
Yaani kama labda leo tunatengeneza chapati 800, basi kama ninaoda chapati 200, lazima niweke chapati 1000. Kwa hiyo kuna siku hapa tuleo kuchoma chapati 1200. Siku hii, hiyo siku ni siku ambayo tulichoma chapati nyingi na ni siku ambayo vijana walichekelea. Ni siku ambayo vijana walichekelea. Maana target yetu sisi ndo kama hivyo. Yaani tunatamani iwe ni viroba viwili kila siku. Ni viroba viwili, japo ni kazi ambayo inachosha, lakini yaani tunatamani kwa sababu viroba viwili kila siku ni kwenye chapati 800 huku na shona. Kwa hiyo kama kwenye chapati 800, yani kwa sababu wenyewe wanaonaga tukipika chapati 800 wana kiwango fulani hivi ambacho huwaga sio cha kila siku. Kwa hiyo hata wao pia wanatamani sana tu, yani tuwe na wastani wa chapati 800 kwa siku ili waweze kupata kile kiwango ambacho tunapopika chapati 800 huwa wanapata.
Hebu fikiria, chapati zaidi ya 700 kila siku hutengenezwa hapa na chapati moja huuzwa shilingi 500. Pata picha, kwa siku inaingia kiasi gani na vipi kwa mwezi? Jibu baki nalo. Jina langu ni Mkwaji Masatu.